Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umeitamka vizuri.
Vizuri kabisa.
Umesema salamu alaikum.
Unaendeleaje lakini?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Sisi bwana hapa tushafanya kama Carrymastory nyumbani kwako kabisa.
Nyumbani.
Kuna mengi ambayo natamani tuzungumze siku ya leo, lakini kwanza ni namna ambavyo dunia inavyokwenda, utandawazi na namna ambavyo mahusiano ya kimapenzi yamekuwa yakienda. Yaani fujo wamesema kwa lugha rahisi, wanasema vijana wamekuwa na heka heka. Sasa najiuliza hizi heka heka zipo toka enzi za babu zetu, mama zetu, au hizi heka heka zimekuja tu sasa hivi kwa vijana? Mama Love Kungwi ndo mtu ambaye anayajua mapenzi na anaishi kwenye kuyatazama zaidi. Unawatazama vipi hili swala la mahusiano ya kimapenzi kwa vijana, lakini ukibeba ule uhalisia wa makuzi yenu nyie au mama zetu au mama zako?
Kwanza swala zima la mapenzi ama la mahusiano ni kitu ambacho cha siri. Mahusiano na mapenzi ni vitu ambavyo vya faragha, vya siri. Zamani watu walikuwa wanapendana, zamani watu walikuwa wanakutana vichochoroni, sio kama vichochoroni ndio walikuwa wanafanya yale ya chumbani, wanazungumza. Na zamani watu walikuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu sana sana. Kama ukisikia mtu kabakwa, yani ilikuwa jambo la ajabu sana. Ama baba kumbaka mwanawe ilikuwa jambo la ajabu sana. Zamani kulikuwa mtaani, kulikuwa na mababu ambao wana ile ukivaa msuri wana mzigo ule mkubwa. Ilikuwa hivyo. Lakini unaambiwa yule babu mchimvi, yani unasikia hivyo. Naambiwa yule babu mchimvi, yule babu mchimvi, yani ilikuwa maana yake kama yule babu hafai. Na mababu wale walikuwa na tabia yani ya kuchezea chezea watoto wa watu, sio kwa kuwaharibu, kwa sababu wao zile sehemu tayari zisha float. Kwa hiyo walikuwa wanawachezea kiaina vingine watoto ambao wale watoto waliokuwa wakilelewa mtaani hawaendi shule. Basi unaona yule mtoto kutwa yuko na yule babu, kumbe alikuwa na vyake vya kumfanyia. Sasa watoto wale ambao walolelewa vizuri ndio unakuta walikuwa na maadili mazuri, lakini yule mtoto ambaye alilelewa kama wa mtaani, wazazi wake hawana uwezo wa kumpa uniform. Sasa watu wakijua kama yule babu anafanya jambo lile, ilikuwa mtaani yule babu anaonekana kama nyoka, mpaka anahama kwenye mtaa. Ilikuwa hivyo zamani. Kwa hiyo zamani na ilikuwa mzazi analea watoto wote wa pembeni yake, awe mtoto wake asiwe mtoto wake. Ilikuwa jamii ilikuwa nzuri sana. Sasa hivi mwanangu, yani machafuko yamekuja, maharibiko, malezi ya sasa, wewe huwezi kumkataza mtoto wa mtu, unaonekana wewe sio mzazi wake. Na mtoto siku hizi anafundishwa kila kitu shule, sio zamani tulikuwa tukifundishwa nyumbani na shule. Wale walimu zamani walikuwa na mapenzi. Siku hizi mwalimu gani wa kiume utamkabidhi mwanao wa kike useme nina imani naye kweli? Yani imani kama baba yake mzazi, huyu ina imani naye. Baba wa mtoto mwenyewe, baba yake alomzaa mtoto anaweza kumbaka. Hebu niambie, utakuwa na imani kweli na hata na mwalimu? Hui nayo. Kwa hiyo malezi ya zamani yalikuwa mazuri sana sana. Watoto walikuwa wanafundishwa dini, wanafundishwa kumuogopa mtu ambaye akikwambia, mtu akikugaia pesa ogopa. Na zamani tukikuwa wari tunaambiwa mtu akikugusa tu utabeba mimba. Kwa hiyo tulikuwa tuna hofu hizo, na dini tulianza kusomeshwa toka wadogo. Mtoto ana miaka 3 tayari anapelekwa sisi madrasa, anafundishwa. Kwa hiyo ilikuwa inamkaa. Na hao hao walimu wa madrasa zamani walikuwa na mapenzi na huruma, na ukimkuta mwalimu alikuwa hana mapenzi, basi alikuwa anafukuzwa kabisa, hasomeshi. Kwa hiyo wachache sana, ila malezi ya sasa hivi yamekuwa mabaya na mazito sana. Tukiombee hichi kizazi cha sasa, ndio kizazi chenu hicho.
Ila mtihani mzito.
Sana sana sana. Sasa hivi tukae kwa kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa kumuogopa. Sasa hivi vinavyotokea vitu vya ajabu duniani, watoto wanazaliwa kama mashetani, unakuta mtoto wa ajabu ajabu, mama mwenyewe hayawani, hamkani. Kwa hiyo vitu vinaendelea duniani sio vitu vizuri, vinaogopesha. Nadhani time yote ardhi inaweza ikawa upside down. Yaani huwezi kujua matukio yanayotokea duniani. Mwenyezi Mungu jamani, tumuogope. He, Mwenyezi Mungu mkali. Alafu siku hizi Mwenyezi Mungu wa sasa analipa hapo kwa hapo. Unalolipanda jema, Mwenyezi Mungu pale pale anakupatia jema, na ukifanya baya hachelewi sasa hivi.
Inawezekana pengine wanasema ni mabadiliko ya Kidunia na kuendana na teknolojia, kwamba labda zamani hakukuwepo na mambo ya masimsimu haya, kamera hizi na nini, lakini siku hizi kumekuwa na matukio mengi ya vijana wakiwa faragha kurekodiana na kwenda public yale ambao wamekuwa wakiyafanya faragha. Ni matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza sana kwa sasa hivi. Kwa upande wako kweli unahisi sababu za uwepo wa maendeleo ya teknolojia zinaweza zikawa kweli ni sababu ya kufanyika haya?
Yaani teknolojia haimfanyi mtu akaharibu utu wake. Kama hivyo uko faragha na mwenza wako, kama ni kweli mtu anakupenda hawezi kukurekodi, hawezi kufanya hicho kitu hata siku moja. Anayekupenda kwanza hawezi akakwambia eti nikutengenezee video, nikufanyie video. Hiyo inakuwa ni biashara. Wengi wanaofanya hivyo inakuwa ni biashara, ama la amekuchukua ukiwa umelala, yani hujui chochote, amekuzima yani. Kwa hiyo ndo amekuchukua bila wewe kujua. Na mara nyingi kamera zinakuwa pembeni, lakini ukiona mtu mpaka amekurekodi na simu yake, basi mtu mbaya sana, adui. La, wanakuwa wamekunywa. Unajua mtu ukiwa mlevi sana, vitu vinakwenda hivyo, unapata maharibiko fulani ya kiakili na afya yako pia. Kwa hiyo mtu ukilewa sana unaweza hata ukapoteza kila kitu, data zikazima. Kwa hiyo unaweza ukafanya wewe mwenyewe vile vitu, alafu ukasingizia mtu fulani kakufanyia, kwa sababu pengine wewe uko katika hali ile, ukamwambia mwenzako turekodi, tufanye hivi, yani hichi kitu nakipenda, kumbe ukiwa hukipendi. Baada ya pale majuto mjukuu.
Sawa. Mama Love, nimekumbuka. We pia ni mtu ambaye kwenye mtandao wako wa Instagram huwa unaposti sana vitu ambavyo unasema vinogesho vya kimapenzi kwa ajili ya watu kuvitumia wakiwa faragha. Nimeona pia juzi kuna posti ya mtu ameandika kwamba wanawake waache kuweka vitu sehemu zao za siri, huwa ni hatari sana. Nikasema Mama Love ni mtu ambaye unafanya hiyo biashara, unauza hivyo vitu pia, lakini ni mtu ambaye unajua sana masuala ya mahusiano na mambo ya wanawake. Hii iko vipi?
Wao wanaosema hivyo wanasemea pengine pia wana biashara zao wanazifanya, kwa hiyo wanataka vile vitu watu wasitumie, lakini watumie kitu fulani, pengine afanye kitu fulani, pengine huwezi kujua. Hizi dawa ambazo zinatumika sasa hivi ni toka enzi na enzi. Kwa mfano Wamasai tunakwenda wanatupa dawa za mitishamba, wanakuambia hii utasaga, utafanya hivi, utafanya hivi. Ni vile vile ni vitu vya asili, kwa hiyo vinaendelea na uasili wake. Hata hospitali, kwa mfano mtu unaumwa kitu fulani, unapewa zile dawa za kuweka huko, vidonge vile vilaini. Kuna watu ambao wana maradhi yale ya bawasiri wanapewa, kwa nini visikatazwe na vile? Si dawa? Kwa nini wasiambiwe isiingizwe huko ndani? Si ni dawa? Ni dawa kabisa ile, unaingiza na ndio unakaa vizuri. Kwa hiyo ni kama vile ni kitu ambacho cha kawaida, sio kusema yani kitu ambacho kitaharibu uzazi au kitaharibu hichi. Wengi wanavodhani kuwa kitu cha kuweka ndani ni kitu ambacho cha kuharibu sehemu ya siri. Kwa hiyo hata hospitali tunaingizwa mikono, dokta unakwenda, gloves zile, tuna uhakika vipi wa gloves kuwa ziko salama?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.